Penzi nadekezwa kwenye dhamani ya moyo umeniweka, nitaichunga rasilimali waponda mali kuteketeza, na wala si utani, baby si utani, kwa kweli umenikweza wewe my love, ladha yako sharubati, my darling, kwa kila engo umeniweza, napata roho. Oh my baby jiggy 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 na jiggy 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 na jiggy jiggy ah jiggy na. Oh my baby jiggy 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 na jiggy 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 na jiggy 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 na. Aji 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 aji. Wendo nuru laini tumekolea penzini, hata wakisema tusiki tunawagasi. Ona penzi letu livo laini limenyoka tititi, hasa hapa mitio na faidi vita vya sharukani nosima yaya mbukule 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 umbilengo omaisara nosima yaya.
And this is how we get to start off Entertainment Thursday today. And we have the one and only Mr. Dawa. Whoop, whoop, whoop. Hi, mambo vipi?
Poa sana, kwaje?
Uko mzima kabisa?
Kama unavyoniona bwana, freshi sana
Mambo yote freshi? Naona umekuja unang'ang'aa tu.
kama kawaida, si unajua mambo yangu tena.
Kwa wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, weza ukajiintroduce, waelezee Mr. Dawa ni nani, anafanya nini?
Okay, Mr. Dawa ni msanii wa hapa hapa Kenya. Kwa majina yangu wazazi kamili naitwa David Wanyonyi. Sasa Mr. Dawa bado ni my name as in Dawa, David Wanyonyi. Mr. Dawa ni msanii wa hapa hapa Kenya. Mr. Dawa ni msanii toka Trans Nzoia. Na represent Trans Nzoia. That is my home ground. Kama kawaida.
Kama dawa.
Yeah.
Sasa umesema majina yako kamili ya ID, nikaona watu kule wamecheka. Nadhani walikuwa wanafikiria we ni Rashid fulani, wajua, kwa sababu ya Kiswahili chako.
So unajua, okay, malezi tuseme, mi toka zamani nilikuwa najua kama Mombasa ndo nyumbani, ila mi nimezaliwa Trans Nzoia. Yeah.
All right.
So tumejipata huko, unajua na wazee, so toka kidogo huko huko unaona. Lakini nyumbani ni nyumbani tu Trans Nzoia. Yeah.
Umekuzwa Mombasani.
Yeah, ndio.
Ah.
Yeah.
All right, so Mr. Dawa, the last time you were here I think was sometime last year, sijui kama mwezi wa saba, mwezi wa sita huko last year.
Mbalimbali huko mwezi wa saba, yeah. Yeah.
So tangia wakati huo mpaka sasa hivi, what has been happening with Mr. Dawa?
Okay, Mr. Dawa amekuwa kwa changamoto nyingi, especially changamoto za muziki, changamoto za biashara na mambo mengi tu. Mr. Dawa amekuwa akifanya muziki, Mr. Dawa amekuwa akifanya biashara, Mr. Dawa amekuwa akisafiri, amekuwa na mambo mengi sana. Mr. Dawa amekuwa akisafiri nje ya nchi. Mr. Dawa amekuwa na mambo mengi, yani kama kawaida, unajua binadamu lazima ujitume ndio mambo mengine aende. Yeah.
Ukisafiri nje ya nchi, ulikuwa unasafiri mambo ya mziki ama?
Muziki, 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 yeah. Muziki unajua kwa ground mambo ni tofauti.
Yeah.
Yes, yeah.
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 Kuna mtu akiangalia kwenye, nikiangalia kwenye Instagram yako kuna picha fulani hapo.
Yeah.
Sijui kama ni AI ama ni picha ya kweli. Wajua siku hizi huwezi kujua. You know nowadays AI is all over.
Yeah.
So you see a picture, you're not sure, is this really AI or is it AI or it's an actual picture?
Yeah. Yeah.
So kuna picha fulani hapo umepiga ukiwa uko Wasafi, alafu unasalimiana na Diamond Platnumz. So is that AI or is it an actual picture?
Ni kitu ya ukweli? Yeah. Kuna rafiki yangu ameniconnect, nikaenda nilienda kutembea, unajua hapa Tanzania si niko marafiki zetu tu, kwa nimeenda kutembea, nilikuwa kwa harakati za biashara. Mzazi akaniconnect. Si unajua mzazi Willy Mtuva.
Yeah.
Yeah. Akaniconnect, nikakutana na kaka, story tu kidogo alafu ndio ikawa hivyo. Yeah.
So kuna kazi zozote ambazo ulikuwa unaenda kurekodi kule Wasafi Records or?
Yeah, niko kwa hiyo harakati, maanake unajua si rahisi sana wale ndugu zangu, unajua wale wako na mikataba yao na ratiba yao ya muziki. So mwisho wa siku Ipo tu itakuja, utaiona, maanake sisi tuko kwa mtandao, utakutana nayo. Yeah.
Kwa hivyo kuna kazi hapa na pale ambazo bado ziko jikoni.
Ndio. Ndio.
Alright. So kuna ile nyimbo ambayo tumeweza kuingia nalo ama nayo yaitwa Jigi Jigi.
Yeah. Yeah.
So tueleze kuhusu Jigi Jigi.
Jigi Jigi is just a song, ni vibe tu. Just idea ya studio. Jigi Jigi ni vibe tu, yani vibe ya kujirusha. Unajua kwa Viswahili vya mtaa, Kwa Viswahili vya mtaa Jigi Jigi inamaanisha kujirusha tu, yani ni vibe tu ya mtaa.
Oh, Jigi Jigi ni jina ambalo linamaanisha vibe.
Yeah. Vibe tu ni vibe tu ya vibe ya kujirusha.
Ah, aha.
Labda watu wanaibeba kwa njia nyingine, lakini ni hivyo. Yeah.
So how did it come about? What was happening when you were writing that song? Just tell me more about the writing.
Okay. Unajua mimi na studio mwanzo kwa nyumba.
Yeah.
Just an idea. Unajua idea Jigijigi watu waga wanaitumia sana sana, inatumiwa na ndugu zetu wa Wahindi. Jigijigi just a vibe, yani style fulani ya mziki hivi. Sasa kwa hiyo harakati ilikuja tu nikasema ni poa, wacha tuwekelee bana. Producer akasema piga kitu hapa, akapiga, alafu ndio ikawa vibe ikatoka ikaja ikawa. Yeah. But it's just a love song. Yeah.
It's a love song.
Yeah.
Kuna mtu specific ambaye anaimbiwa ama?
Unajua mziki saa hii bwana, mziki yani imekuwa ni kubwa sana. Hakuna mtu specific naimbia. Naimba, tunajua watu wengi hapa nje wako mapenzi. So atakaenda nayo basi naende nayo hivyo hivyo. Manake style ni nyingi na mambo ni mengi.
Yeah.
Yeah.
So whoever it relates to, then they get to just go with the vibe.
Aende nalo.
All right, it's a beautiful song.
Yeah.
It's a really amazing song. So when you mentioned you have a studio in the house, so wewe wakati wowote tu waweza kutengeza mziki.
Yeah. Mi time yote mimi naweza tengeneza mziki. Kiamka usiku, maruani ikipanda usiku mida saa 8 usiku tunaamka nalo. Asubuhi tunaamka nalo. Hii manake si iko tu. Yeah.
So do you mean that you also produce your own songs ama ukiwa wataka kurekodi wamtafuta producer anakuja, ama how do you go about that?
Mara nyingi mimi hufanya hivi, sinajirekodi mwenyewe. Niko na producer ambaye anaitwa Riga Juma. Alafu niko na producer wangu ambaye anaitwa Denzel. Sasa Riga Juma huwa ananitengenezea track. Sasa kisha nitengenezea track ananitumia. Najirekodi mwenyewe. Nikishamaliza kujirekodi namuita Denzel anakuja, anafanya master, new story inaisha. Alafu muziki unatoka mjini.
Ah.
Yeah.
So for most of your productions or most of your songs, that's how you go about it. Even though
Nyimbo zote. Labda tuseme kama na nyimbo, mimi ni songwriter na bado ni kama naona hii nyimbo hii kuna venye inaenda, waga naita vijana. Kuna vijana na maidia hapa nje kalikali sana, kuja tuna combine alafu tunafanya muziki. Sasa nyimbo zangu zote waga zinaenda hivyo. Yeah.
So nyimbo zako zote huwa wawork na hao producers wawili ambao umewataja?
Niko na producer tofauti. Okay, kuna vijana nimementor kwa ground. Kuna vijana walikuja wakitaka kusaidia wakiwa wasanii, alafu mwisho wa siku wakaja wakakaa kwa studio yangu na wakawa maproducer. Kwa hiyo niko na wengi sana, si wawili nimemention, niko na wengi. Mwenye nataka naita, niko na kama watano wote ambao nimementor sasa hii. Yeah. Unajua mimi ni baba mzazi wa muziki, nasema nimelelea vipaji, nashukuru sana maana si rahisi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa msanii ambaye tuseme kwa wasanii ambao wanafanya mziki, mara nyingi ni vizuri ukiwa na producer ambaye umezoea kufanya kazi naye, na umuhimu wake ni upi kuwa kuna hao watano ambao unajua huwa unafanya kazi nao, lakini producers ni wengi tu.
Yeah.
So inafikaje kuwa msanii anaamua huyu ndo producer ambaye na feel naweza kufanya kazi naye?
Unajua sasa kwa ground kuna kitu inaitwa sound. Unasikia? Kuna sound ukisikiza ni kama imepigwa ndani ya mikebe, yani haieleweki.
Yeah.
Lakini kuna sound ukisikiza producer ambaye umemzoea akikupigia hapa nje unasikia kweli iko. Niko na maproducer ambaye niko nao nafanya nao, lakini kuna mwenye nimeaminia anaitwa Denzel. Denzel anafanya kitu mzuri, anapiga. Unasikia kweli hapa vocal iko vizuri, unasikia track iko vizuri, yani kila kitu inaendana nayo, unaona? Sasa mwisho wa siku unapata unaaminia yule ambaye umemzoea. Yeah.
Okay.
Yeah.
So Mr. Dawa, tunatarajia pengine album kutoka kwako karibuni ama unapanga vipi?
Kana kama wangesema eti kuwa na nyimbo ni utajiri, mimi ningekuwa trilionea, hata si bilionea, maana manyimbo nayo nyingi sana yani. So Maalbum kibao, manyimbo, yani mimi sinanga nyimbo mpya. Nyimbo kila siku. Yeah. So ni hivyo, yani sina ugumu wa kurekodi, sina ugumu wa kufanya video, kila kitu iko niko nayo iko available. So mi kila wakati ni kazi tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia nini kutoka kwa Mr. Dawa?
Tarajieni mengi kutoka kwa Mr. Dawa, tarajieni makolabo, tarajieni mpaka international collabo, niko na marafiki. Yani tarajieni vitu vingi sana kutoka kwa Mr. Dawa. Mr. Dawa si msanii wa nchini hapa. Mr. Dawa ni msanii wa dunia mzima. Kwa hiyo ni kama vibe, tunajua watu wanasema ah, huyu anaongea anaongea, lakini naongea ile vitu ambavyo najua nimeenda wapi, najua nimefika wapi kwa viwango vyangu. So mwisho wa siku tarajieni mengi sana kutoka kwa Mr. Dawa mwaka na mtafurahi. Yeah.
Kwa nini ulivyosema una nyimbo nyingi tu, kwa manake una rekodi karibia kila siku.
Ndio.
Kwa hivyo mbona haufanyi like album album? Unaamua unatoa singles, unatoa single.
Unajua kuna watu waga hawapendi michosho. Nikisema michosho, watu hawapendi kuchoka.
Pendi kuchoshwa.
Watu hawapendi kuchoka. Watu wengi sana hawapendi kuchoka. Ndio maana saa zamani ilikuwaga mtu kirekodi nyimbo, unafanya nyimbo inaenda kama 4 minutes. Siku hizi nyimbo ndefu sana inaenda kama 2 minutes. Watu hawapendi kuchoka. That's why unaona DJ akicheza nyimbo hapo, anacheza only 2 minutes ama 1.5. So ukianza kupeana maalbum kwa mafans, utapata tu nyimbo moja ndio imesikizwa, zingine zimelengwa. Unapata hata zingine hata ina view hivyo. That's why I prefer napeana single single, ndio watu wasio na michosho. Watu hatupendi kuchoka akili na mambo mengi, unaona. Sasa na prefer single, single iko vizuri sana. Yeah.
Nakupata.
Ukitoa album ni kama ni waste tu, hata ina haja.
Yeah.
Ile nyimbo ambayo ingekuwa ni hit, so unapata itapotelea hapo hapo ndani, hakuna mahali inaenda. So unaona? Yeah.
Ah, so that's the reason why you opt to just release them as singles badala ya kufanya kama a whole project like one like a work of art ikiwa moja.
Yes. Moja moja, Yeah, ndio.
Ah, na unaamua vipi kuwa hii nyimbo ndo itatoka sasa hivi?
Yeah.
Kolabo ambazo unasema umefanya, international ones ambazo bado umeziweka tu mahali, unafika wakati upi ambao unaamua sasa huu wimbo wakati wake ni huu?
Unajua, okay, mimi nakuwa na mambo mengi sana. Nakuwa na changamoto nyingi za biashara na mambo mengi sana ambayo nimeshika. Alafu pia nakuwa na timu yangu. Kabla nitoe nyimbo, naambia ngawa na vipi, unasikiaje bwana? Nyimbo ndo hizi hapa, tufanyaje? Nakwambia hii utatoa siku fulani, utatoa siku fulani. Maana yake huwezi panga peke yako. Utaharibu. Sasa nina watu wengi ambao tuko nao kwa ground na kabla nitoe nyimbo na kwa tumepanga nao, nasema hii ndio itatoka hii, siku hii itatoka siku hii. Tukisema unafanya pia unatoa nyimbo kila siku. Eti leo niko na nyimbo mpya, kesho niko na nyimbo mpya, watu watakuelewa, wataona kachanganyikiwa huyu, kwa watu watakusikiza.
Inabidi unapatia nyimbo wakati wake kidogo.
Watu waisikize waende na vibe, ila wakienda wakisikia wanachoka, haya unawapa nyingine. Yeah.
Kwa hivyo you deciding that this is the song that will be coming out this season, huwa umeketi na watu kadhaa wakapata kusikiliza, wakaamua okay, this is the one.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana msanii kuwa na team, huwezi ukafanya kazi peke yako.
Yeah. Yeah, lazima uwe na team. Na kila county lazima uwe na watu wako. Maana utajisikiza mwenyewe. Wewe utakuwa famous mwenyewe na ni hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku lazima kila sehemu kuko na watu. Kama ni Trans Nzoia kuna watu 10, kienda Mombasa, kienda kule Nyanza, wapi kuna watu wao, watu wako na DJ. So unapata ukitoa nyimbo iko kila mahali.
So is this something you do intentionally? So do you go across the country to ensure hapa niko na watu fulani, hapa niko na watu fulani?
Natembea.
Unaenda kote kote kuhakikisha?
Naenda kote kote, natembea na kisha natembea kila mahali niko na rafiki. Lazima nitembee kule kote niende. Mziki si rahisi venye watu wanafikiria. Utajisikiza mwenyewe na utahiti mwenyewe hapo hapo kwa nyumbani kwako. Tutakuwa na marafiki waambia, ah, mwana wewe mkali, wewe mkali. Ule Jaba Base wewe mkali, utahiti huko huko tayari. Lakini lazima utembee. Mziki lazima uwekeze. Mziki lazima, yani mziki na mambo mengi sana. Taka hela. Bila hela baba ama mama, ashauri yako utakoma wewe.
Itakuwa ngumu. Inakuwa noma. All right, so as we finalize, tumekuwa na Free majuzi imefanyika kule Nigeria.
Yeah.
Kukuwa na wasanii wengi wa Kenya ambao walipata kuleta tuzo nyumbani. Alafu pia kuna Grammys ambazo zinakuja in February. Just from your point of view, what do you think needs to be done by Kenyan artists, or what is needed for us to have our artists go out there and bring those trophies home?
Okay, kikubwa sana ambacho mimi ningependa kuongea labda, wajua, okay, Kiswahili ni lugha ya nyumbani tukatai. Pia kuna Kiingereza pia ni lugha ya nyumbani tukatai. Okay, unapata Wakenya Zile vitu wanaimba mazate mwenyewe huwezi elewa. Maana mimi nasikizanga, okay, ni vibe tunasikianga tu vitu inapigwa beat inapigwa hapo mzuri sana, lakini Wakenya wanaimba mambo mengine mimi sielewi. Sijui kama unajua BN. BN ndio example yetu.
Yeah.
BN anaimba ile vitu ambayo inaeleweka.
Yeah.
Ukisikia akiimba kwa unajua kaka anaimba huyu. Anaimba hata kwenda international. Lakini wasanii wa Kenya, samahani kusema hii, wasanii wa Kenya wanaimba bora asikike ni famous hapo nyumbani kwao, kama sasa nitakuhit Nairobi na kwingine kwingine, alafu ile vitu wanaimba hata huwezi elewa nini wanaimba. Oh, unaelewa nini wanaimba? Tuongee ukweli, unasikia wanaimba nini? Kama ni ati si vitu zingine
Tunaelewa bana. Wewe uelewi. Pengine wataje uniulize huyu mtu fulani huwa unamwelewa kweli?
Sasa okay, siwezi wataja, unajua sitaki kuharibu mafans. Maana hao ndugu zangu mimi wanaimbanga vitu vingine mimi sielewi. Kama ni Kiswahili, imba Kiswahili watu wakuelewe.
Yeah.
Kama ni Kiingereza, imba Kiingereza watu wakuelewe, si ndio? Lakini sasa umechanganya, sijui ni Kiswahili, sijui ni Kiingereza, hata sijui ni nini, hata mimi sielewangi. Mimi nasikiza nasema haya ndio twende na vibe. DJ anapiga vibe tunaenda nayo, lakini hatuelewi anaimba nini. Haya ukienda kupeleka kwa Tanzania kwa Tanzania, ukipeleka kwa Waganda, haya ukipeleka majuu watasema what is this singing? Hawa sasa utaelewa unaimba vitu gani? Sasa wewe uko na uhakika utaleta hii award kwa nyumbani kwenu? Imba kitu ambayo inaeleweka. Hata mtu akienda kwa ChatGPT akiweka ama akienda kwa mtandao akiweka hizi words zimeimbwa nini? Ah, itaeleweka kaka kaimba hivi. Lakini sasa unaimba mambo mengine ambayo hayaeleweki. Tuimbe mambo ya kitandani na jikoni jamani, itaeleweka? Yes bwana, hii inakuwa ni kasoro sana.
Kwa hiyo unasema mambo ya kuweka sheng nyingi nyingi inakuwa ya blunder.
Sasa ati ukienda Kayole ati kuna Kiswahili yao. Sijui tukienda wapi ati yani kila mahali kuna mavitu mimi sielewagi by the way ndugu zangu.
Ndo culture yetu hivyo.
Sawa ni culture, lakini bana tuimbe vitu ambavyo inaeleweka ndio Kenya at least tufike sehemu. Watanzania wanakuja wanatupita, Waganda wanakuja wanatupita, mbona? Kwa sababu sisi tunaimba mambo yetu ambayo hayaeleweki. Waganda wakiimba wanaimba Kiganda kweli, wanaimba kikwao, umeona eh? Maana Kiganda ni lugha ya taifa na Kiingereza.
Yeah.
Kiingereza wanaimba Kiingereza unaelewa. Sasa jamani, si wa Kenya tukienda na huu mtindo, tahiti tu Kenya peke yake. Tuhiti Kenya basi na tubaki hivyo hivyo na tu hivyo hivyo.
What do you think, Cosmic?
Amesema ukweli hapo, unaweza sema sometimes hatuelewi ile kitu anasema, but pia most other countries wanafanyanga the same.
Yeah.
But the biggest issue yenye tuko nayo Kenya, we don't support our own people. We rather support mtu wa nje than mtu wa huku. I can give an example. There's this genre called ni Machinku ameimba.
Oh, yeah.
Inachezangwa kila saa huku Kenya. Lakini sasa yetu tunacheza ngoma za Tanzania, tunacheza ngoma ya Nigeria. Kwanza hata za Burna Boy hautaelewa ile kitu anasema. The same thing vile umesema, but ni hiyo support pia, but umesema ukweli.
Yeah.
Tunafaa kumix English na lugha yetu, tuonyeshe culture yetu kidogo, pia tukiwaonyesha like pia tunajua kuongea Kizungu kidogo.
Yeah.
Yeah.
So una feel it's the support that is amiss, that is lacking.
The support is their miss and the language barrier.
Yeah.
Yeah, that's hizo mbili, but the major thing is the support.
Okay.
We need to support our own people.
Yeah. But I feel like nowadays Kenyans actually really support our musicians. No? Ama bado si 100%?
Sijaona. Si 100%.
Tuongee ukweli.
Tuko percentage.
Ukienda kwa kilabu ile benga inapigwa pale inaija.
Ay, come on guys.
Ukienda ukikita Tanzania Diamond anacheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa nini mi wanaenda wapi?
So utaiti lini jamani? Diamond alishaiti kitambo.
Mi kwanza I'm guilty for that. Mimi naweza kubali. Mimi nichezanga nikifika klabu ama piano kwanza saizi kuna hii three step.
Yeah.
Ah, mimi napenda hiyo. Hiyo lazima nicheze kila saa. But ni makosa yetu tu. Unafaa kutusamehea tu.
Yeah.
Jue tunajaribu, tunajaribu.
Okay, but I don't know. Maybe the people back at home can weigh in on this. I feel like nowadays Kenyans really do support their own musicians. Like tunasikiza ngoma za Kenya nyingi. Juzi when people were doing their Spotify rap, rap nyingi zilikuwa na Kenyan musicians in there. And like kitambo mtu alikuwa anaonyesha Spotify rap yake, hakuna hata musician mmoja wa Kenya. But now you see kuna three artists from Kenya and whatnot. But anyway, there's always room for improvement. We can always do better. But I feel like when it comes to support, we are at around 80%. So we're not very far off.
Yeah, we're not there. We're not there completely.
Yeah. Tuko sawa.
We are trying, we are trying.
Hatuko mbaya vile.
Tutafika tu.
Yeah.
Endapo tutapeana support na
Tutafika tu.
Yeah.
tuimbe zile vitu ambavyo vinaeleweka. That is it.
All right.
Tutafika, si ngumu.
Okay.
Yeah.
So Mr. Dawa, kwa wale ambao wanataka kuendelea kukufuatilia, wapate kujua wakati ambao unatoa nyimbo mpya, where do they get to find you?
Okay. Kama kawaida unajua kuna channel yetu kubwa sana, tuingie YouTube. YouTube Mr. Dawa.
Tukija pale TikTok Mr. Dawa, FB ni follow tu Mr. Dawa. Mzee, na mambo mengi sana kuongea na vitu vingi sana vya kufanya. Na wasanii ambao ni upcoming, nilisema nilikuwa nataka kuwasaidia mwaka, maana Karo kameregea. Unajua
Karo kamerejea.
ile kameregea ule mwanzo wa ameshani heartbreak wale wasanii. Wasanii wana vituko, yani wana michosho, wasanii wanachosha sana yani. Usema kuwasaidia unachoka tu wewe, lakini sasa hivi nimesema Karo kameregea. Tutasaidia tu, sina shida. Injao my FB, follow Instagram Mr. Dawa, FB Mr. Dawa. Kama unataka kuongea na mimi zaidi, nifuate tu pale kwa my page, tutapiga story. Maanake mimi na mambo mengi na vitu vingi vya kufanya. Unasema hii dunia connection ndio kitu kikubwa. Sasa connection kidogo ninayo na vitu vya kufanya mziki ninavyo, so wasanii wadogo ambao wanaanza anza, alafu usije hata wewe mwenyewe saa yani hata wasanii nao pia hata waeleweki. Wewe unakuja kwangu unataka nikusaidia, alafu mwisho wa siku hata ni hata una mwelekeo, hata hujui unaimba nini. Tafadhali usije.
Wamekuchosha.
Kama unajua unaimba nini njoo, mimi nitakusaidia, mimi sina shida, tutapiga story na tutaelewana. Mimi sinaga kuignore mtu, ukinipigia simu nitakusikiza na tutafanya kazi.
All right. Okay.
Kwa hiyo kila platform Mr.
Mr.
Dawa.
Dawa. All right.
Yeah.
So si tuimbie kidogo ukitupeleka kwenye break. Uimbe kidogo alafu tuende break.
Sasa ni nyimbo gani ama kuna nyimbo ambayo inafuata inaitwaje? Maana
Kama
Jigi jigi ama?
Eh?
jigi jigi.
Eh?
Hata hiyo tumecheza kama kupe.
Okay.
Kama kupe.
All right.
Hii niki nini? Niki Kikongolesi.
Kidogo tu alafu DJ aichukue.
Jour moko boye nalali na ndako osangi mbongo e mbongo ya bishu nayebisi yo naza na mbongo te esheri yo fasi osiliki na ngai olamsakaga. Yeah, kama kawaida Mr. Dawa, kama kawa kama dawa. Wanangu, tukutane kwenye mtandao, kila kitu poa, shwari bomba kama kawaida. Aisee, nipe.